Karibu sana. Nilikuwa nasema kwamba nataka leo tuendelee na kubarikiwa na kuona pia maana ya ndoto ama dream interpretation. Dream interpretation. Na nikasema kwamba nashukuru kwa maana ya Mungu kunijalia neema hii ya ambayo ni kipawa cha kutafsiri ndoto. Kwa hiyo nilisema kwamba ama pia kila wakati wanasema kwamba unapoona ndoto, ndoto ile inajirudia mara mbili mara tatu, elewa ile ndoto ichukue serious. Na wakati mwingine kuna ndoto zingine unapata ya kwamba hizo ndoto unapata kwamba ziko very clear. Yani unapata kwamba hizo, yani hiyo ndoto unapata kwamba iko very clear kiwango ya kwamba vile umeota hata kama haijajirudia, unaona ile ndoto inakusumbua kwa moyo. Pia hiyo ndoto unafaa kuchukua hatua uelewe maana ya ile ndoto. Unaweza ukaomba Mungu akaweza kufunulia maana ile ndoto, kwa maana niliwaambia kwamba Mungu anaongea kupitia ndoto. Mungu ananena kupitia ndoto na Mungu ananena kupitia maono. Lakini naongea kuhusu ama leo hasa nataka kuzungumzia kuhusu ndoto. Kuna ndoto kadhaa zile ambazo nimeweza kupeana their divine interpretation ama tafsiri ya kiroho. Kumbuka ya kwamba ama nataka ya kwamba ujue ya kwamba wakati na tafsiri ndoto hii ama vile nakuletea hii tafsiri hii ni apostolic interpretation ambayo ni tafsiri ya kiroho. Kwa hivyo nataka tuone ama tulikuwa tumefika namba 72, tuko sasa, tulikuwa tumefika ndoto namba 72, saa hii tuko 73, so tuko 73 ama ndoto ya 73. Na hii ni ndoto pia ambayo imekuwa common sana, watu wengi sana wamekuwa wakiota ama wameniletea ndoto hii, kwa maana zingine nasema hapa ama zingine nafundisha hapa, kuna zile ambazo pia nimeweza ama ni zile common dreams. Nimesema ni zile common dreams, unapata zile ndoto zinajirudia jirudia. Kwa hiyo ndoto zingine ambazo unaona nakupea hapa, elewa kwamba ama ninakufundisha hapa ni zile ambazo pia nimeweza kuulizwa na watu. Yes. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kama hii inasema kwamba unapoota ukipewa pesa na pia na coins. Unapoona unapewa pesa na pesa hii ni ya coins. Hiyo nilisema kwamba inamaanisha ni roho ya umasikini. Elewa kwamba kuna roho ya umasikini ambayo umesukumiwa ama roho ya umasikini inakuandama sana ama iko kwa njia. Unajua, unapoona mtu anapokupea inamaanisha kwamba pesa yako imefungwa. Kwa hivyo inamaanisha kuna watu ambao wamefunga pesa yako aidha kupitia kwenda kwa waganga na mambo tofauti tofauti. Inaweza kuwa mtu anaweza enda kwa mganga aende akafunge pesa yako. Niliwaambia kwamba kuna watu ambao mtu atakuitisha pesa, atakwambia nikopeshe 500, nikopeshe 200, lakini ile pesa anapokuitisha kwamba anataka kwenda kufunga pesa yako, kwa maana ameona biashara yako imenawili, unaendelea vizuri, anaona kwamba uko na maendeleo, umejenga, umenunua gari. Yani watu wanapatwa na wivu, Watu wanapatwa na wivu, unapatwa ule kwa sababu na hiyo wivu wanakuendea wakafunge pesa yako. Kwa hiyo njia ni ama kupitia hiyo, hapo ndipo unaweza kuona kwamba wakati unaona kwamba unaota ukiwa unapewa uko na macoins ya Mungu anakufunulia vizuri, ama unafunulia kwamba pesa yako imefungwa, pesa yako imefungwa, ama roho ya umaskini. Nakuja ndoto ya 74, ndoto ya 74 nayo inasema hiyo ni kwa wakati, hii ni ndoto ingine pia. Nimeona kwamba pia nimeulizwa na watu wawili watatu, na watu wamekuwa wakitaka kujua maana hii ndoto ya kwamba unapoota uko na mimba, unapoota uko na mimba na unaona uko na mume na haujaolewa, lakini unaota ukiwa uko na mimba na pia unaona ukiwa uko na mume na haujaolewa. Hiyo ndoto inamaanisha aje? Hii ndoto ni ndoto ambayo unafaa pia kuchukua very serious. You need to pray very much. Na pia na ikiwezekana pia tafuta ukombozi, seek deliverance. Unapoona kwamba unaota ndoto ya namna hii, unaota uko na mimba, unapoota uko na mimba.
Na pia unaona ya kwamba ama unaona ya kwamba ama unapoota uko na mzee, unaota yani unaona kwamba uko na mume na unjaolewa, hiyo ni nilikwambia, hiyo inamaanisha spirit husband, uko na spirit husband. Na nikakwambia kwamba ama nikasema kwamba spirit husband huwa ni roho ambayo inafunga ndoa. Hii roho huwa inafunga pesa. Utaona uking'ang'ana mambo ya pesa na matatizo mengine. Na ukiwa na spirit husband pia nikasema kwamba utaona ukiwa na matatizo ya infection, yani unapata kwamba kila wakati unapoenda, yani unapata kwamba uko na shida za infection. Ukienda ukaambiwa kwamba uko na mambo ya infection, na kumbuka hii ninaongea kuhusu mambo ya private parts. So unapata kwamba uko na matatizo ya muna hiyo, elewa kwamba ni spirit husband. Na pia kuota ukiwa uko na mimba. Nimesema kwamba hiyo mimba unapoota ni mimba ya mapepo, na huwa unazaa watoto wa kimapepo ambao ni watoto unazaa kiroho. Na wakati mwingine unaonanga ya kwamba unaona matatizo kama ile nilisema ya kwamba unaona ule ikifika ile wakati wa monthly period, unaona ina prolong, inaenda muda ambao sio muda wa kawaida. Yes, kuna ndoto ingine hapa, kuota 75, ndoto ya 75. Ndoto hii ya 75 ni ukiota ukiwa unalimwa mgongo. Unaona mtu anakulima mgongo ama watu wanakulima mgongo. Unapoona watu wanakulima mgongo, hiyo ndoto inamaanisha rahisi tu, inamaanisha kwamba the spirit of backbiting. Na hii inamaanisha kwamba kuna watu ambao wako karibu sana na wewe ambao ni marafiki, lakini hao watu mkiwa mko pamoja, but unapata kwamba wakati ambapo hauko karibu na wao, wao wanakusaliti, wao wanaongea kuhusu wewe, na and especially unapata kwamba wanakuchafulia, wanaongea maneno ambayo ni ya kukupaka matope. Sasa unaona kwamba ama utaona kwamba utaota ukiwa kuna watu wanakulima mgongo ama watu wanakulima mgongo, inamaanisha kwamba kuna watu ambao wana kumbakambite, na ile mbakambite sio ile tu mbakambite ipo, ni ile ya kwamba wale watu wanakupaka matope, wanakupaka matope, yani wanakuongelea, ni kama wanakuja kwamba ni marafiki, wanachunguza mambo yao, ni mambo, alafu wanaanza kuongea kuongea yani ni kama tu kukusaliti, ni kama tu kusaliti ama betrayal. 76, 76 unapoota ukifuatwa na inzi, unapoota ukifuatwa na inzi, hii ni ndoto ingine ambayo pia ni common sana, ama huwa watu wengi wanaota na hii ndoto na wanakosa kuelewa. Unaona hizi zinakufuata, unapoona hizi zinakufuata, hii inamaanisha kwamba ni monitoring spirits, ya kwamba monitoring spirits zina monitor every step in your life. There is a monitoring spirit, there is a spying spirit. Hizo maroho zinakumonitor, na zinakumonitor zinaelewa kwamba zina take your message, zinachukua your message na zinapeleka kwa maadui. Huwa zinatumwa just to, hiyo wanasema kwamba just is just ya kwamba to spy you, to monitor you, na pia kutake message, kuchukua ujumbe ama vile ambavyo unavyoendelea, vile unaendelea katika your life, na zinatuma ama zinapeleka kwa maadui. Yes. 77 ni unapoota na chawa, unapoota na shawa, unapoota na shawa. Kuota na shawa unaweza kuona maybe unapoomba uone shawa, ama pia unaweza kuwa katika ndoto. Kwa maana kuna wale ambao wananiambia mtume, mimi nimekuwa nikiota nikiomba, wakati naomba ninaonanga shawa, naona shawa na pia kunguni, na pia unaweza ukaota nazo, ama zinaweza kuwa physical, zinaweza kuwa physical, zinaweza kuwa physical. Unapoona hii, elewa kwamba kuna roho ama kuna madhabahu ya umaskini umeinuliwa, unasumbuliwa na roho ya umaskini na pia aibu, aibu. Elewa kwamba Hii ni ile umaskini ambao ni umaskini wa aibu. Umaskini unafuatana na madeni kila wakati, kusumbuliwa kwa sababu ya kushindwa kulipa nyumba, watoto kufukuzwa, mambo ya namna hiyo. Yes, aibu, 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 aibu ya umaskini. Kwa hivyo hii ni umaskini mbaya sana. Unajua kuna umaskini mzuri, but this one ni ile ninapofundisha deliverance huwa anasema kwamba inaitwa king spirit of poverty. Unapata kwamba yani kuna umaskini, ule umaskini unapata kwamba ule umaskini hata watu mtu kukosa chakula, umaskini wa unaona umaskini wa kukosa chakula, umaskini wa yani mambo ya namna hiyo, umaskini ambao ni umaskini ambao ni mbaya sana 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 sana. Kwa hivyo hapa panahitajika, hapa ndipo huwa nasema kwamba unahitaji kuona mtumishi wa Mungu akupatie pia spiritual guideline, akupatie vile ambavyo unaweza kufanya. Na sio kila mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa na mambo ya ukombozi, na anaelewa mambo ya ndoto, na anajua kukomboa mtu ama anaweza kukomboa mtu kutokana na ndoto za kinyume, mambo ya namna hiyo, na pia mambo ya kuvunja madhabahu. Kwa sababu nimekuambia kwamba hii nayo ni madhabahu. Hii nayo ni madhabahu. Ni madhabahu inamaanisha kwamba katika familia kuna mtu ambaye alienda akakuinulia madhabahu hiyo ambayo ni akainulia madhabahu ya aibu, ya aibu. Na hapa mara mingi sana unapatanga kwamba hawa watu walitoa dhabihu kubwa sana. Unapata kwamba mtu anatoa dhabihu kubwa, anatoa ng'ombe, unaona wengine wanauzanga, wengine hata wanauzanga shamba. So unaona kwamba ni ndoto ambayo ama ni ndoto ambayo inalete ina matatizo sana, ina matatizo. Nimesema hizi kunguni unaweza kuziona live ama shao unaziona live. Na hizi ni kunguni ambazo unaona ziko kwako, lakini kwa majirani hakuna. Unaona kwako unaziona, kwa majirani hakuna hizo kunguni, hakuna hizo kunguni. Alafu unashangaa hizi kunguni zinatoka nini? Na zile kunguni unapopinga ndawa hazisikii, hazisikii ndawa. Unajua kuna kunguni ambazo kunguni za mnaia hakuna mambo ya kupinga ndawa. Mimi naona kwamba nimefanyia mtu ukombozi na niambia zile kunguni hazioni tena, zimeenda kabisa. Kwa hiyo sababu si kunguni, si kunguni, ni maroho. Ni maroho. Nataka ujue jambo moja, nataka ukumbuke jambo moja. Bila wakati ama wakati ambapo Mungu alituma, wakati Mungu alimtuma Musa akakomboa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao na wa Misri. Alipoenda akaachilia ile pimbo, aliachilia pimbo. Alipoachilia ile pimbo, kumbuka ya kwamba nao pimbo aliachilia ikawa nyoka. So ilipokuwa baada ya kuwa nyoka, naye Farao aliwaita wachawi na akawaita wanganga na akawaita wenye akili. Biblia huwa inasema hivyo. Nao wakaachilia pimbo zao. Walipoachilia pimbo zao, hizo pimbo zao zikawa nyoka. Unaona? So unaona hii nyoka ambayo hizi nyoka zilikuwa hapa hazikuwa nyoka za kawaida. They were demons. Yalikuwa ni mapepo, yalikuwa ni majini, haikuwa nyoka za kawaida. Kwa hiyo nataka uelewe kuna nyoka ambayo, kuna nyoka ya kawaida na kuna nyoka si ya kawaida. Na zote zinafanana. Zote zinafanana. The same thing. Kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba pia waliachilia pimbo zao. Pia Musa akatuma akaachilie pimbo, kuwe na shura. Na kukawa kuna shura kila mahali. Wachawi nao wakakuja na wanganga nao Farao akawaambia kujeni tena. Nao wakaachilia pimbo zao zikawa shura. So unaona, hizi shura ni tofauti sana na zile za kawaida. Kwa maana hii ni fimbo imeachiliwa kukawa kuna shura. Kwa hiyo fimbo ndio imebadilika ikawa shura. Pia hata shawa ziliachiliwa. Kwa hiyo nataka nijue nisema kwamba the same thing ndio ilivyo, ya kwamba kuna shura ambazo si za kawaida. Utaziona physical, utaziona kwa nyumba yako. Unapata kwamba nyumba yako, ukiona shura kwa nyumba, unaona shura kwa nyumba, unaoa ukikaa tena utaona shura ingine. Na si kwa maana unajua shura zinafaa kuonekana mahali ambapo kwa swamps, mahali kuna maji maji, Si kwa kwamba kuna hiyo maji, yaani kwamba unaona shura, ukikaa unaona shura ingine, elewa kwamba hiyo ni roho ya witchcraft. Na roho ya witchcraft unapoona shura, pia hiyo nataka nikuelezee leo, elewa kwamba ni roho ya stagnation. Ukiangalia shura, huwa shura inatembea na shida, huwa ina jambo, lakini ikianza kutembea utaona kwamba haina ile mbio. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mambo yako imekamatwa, maono yako imekamatwa, ndoto zako zimekamatwa. Unaweza pata kwamba ni mpango ulikuwa nao. Ukiona hiyo shura kumbe wamejua uko na mpango wa kwenda kulipiwa mahali. Sasa wanatuma shura kusimamisha hiyo mpango, tufanye hiyo jambo ina stagnate, ama unaona kwamba inakuwa na ungumu, inakuwa na uzito, inakuwa na uzito. So kwa hivyo hii ni mambo ambayo unafaa kuelewa. Unaweza kuota hizi vitu nimesema, shura unaweza kuota nayo, unaweza ukaota na shura, ama unaweza ukaiona physical, unaweza ukaota na shawa, unaweza kuiona physical, unaweza ukaota na kunguni, na pia kunguni unaweza kuziona physical, unaona ukaziona physical. Unaweza ukaota na mende, unaona na mende unaweza kuziona physical. Mende pia elewa kwamba unapoona mende, mende niliwaambia ni spirit of destruction. Ukiona mende kwa nyumba, ngojea magonjwa uone, utaona magonjwa. Yale magonjwa tu ya kuwasumbua, magonjwa, si yale hapa, si ile magonjwa hatari sana mara mingi. Unaona unashtukia tu kwa nyumba yako, unashtukia kwa nyumba yako jana, yani unapata kwamba the following day hakukuwa na mende hata kidogo, hakukuwa na mende hata kidogo. Wewe unashtukia tu na unakuta zile mende kubwa ziko na suti na tai. Zia wengine ananiambia Apostle, kwangu kuna zile ziko na tai, ziko na suti na tai. Yes, so unapoona hizo juu ya kwamba sasa ngojea, kwa maana hizo zinakujanga, zinapata kwamba kama ni pesa kwa nyumba hazisimami, na hiyo ina result pia kwa umaskini. Kwa umaskini unapata kwamba mambo imefungika, pesa imefungika. Hizi vitu ni vitu na unafaa kuwa ni serious sana. Na nimekuambia utaona ya kwamba hizo mende nini dawa haziondoki. Alafu sasa hebu nikuulize swali, wewe utashtukiaje ya kwamba umeamuka tu asubuhi na the following day ama siku ambayo no the siku ambayo ilikuwa imepita, jana yake, yani hakukuwa na mende hata kidogo kwa nyumba yako. Unashtukia mende zinajaa kwa nyumba na ni zile kubwa. Sasa hata kama ni kukua, kwani zimekuwa aje, zimezaliwa aje zikakuwa zikawa kubwa hivyo? Unashtukia ni yale makubwa sana, na inakuangalia hivi, inakuangalia. Ukitaka tu kuipinga unaona inapinga kona, yani unaangalia unaona hii saa ingine hii ni kama mende moto. Unajua saa ingine naambianga watu kuna zingine ambazo unaziangalia unaona hii ni mende moto. Unaangalia paka unaona hii ni paka moto, hii si nini, Hizi pia unaona kuna paka za kawaida na kuna paka zingine ambazo ni paka si paka, ni maroho. Na kama sio hivyo, niliwaambia kwamba kuna wale ambao unapata kwamba wale wachawi wanaingianga ndani ya paka, na unajua sasa atakuja kwa nyumba yako kama paka, macho ni yake, anakuja anaangalia kile kinaendelea hapo, mambo ya mna hiyo, na amekuja kama paka. So hiyo macho inatumika kuspy na kumonitor mambo yako, kumonitor mipango yako mambo ya mna hiyo. Na mara mingi unaona ya kwamba unaanza kuona vitu hizi ni wakati maybe mko na jambo unataka kufanya kwa nyumba la muhimu, unaona ile panya imetokelezea, ile jambo imetokelezea, paka imetokelezea. Na wakati mwingine unaona kwamba kama wamemaliza mission yao, kuna wakati mwingine zinapoteanga tu, unapata aziko, unauliza na hapa kulikuwa mende nyingi na hata sikuweka ndawa nini, na hata si maombi uliomba. Wakati mwingine unapatanga kwamba walimaliza mission yao na wameshaenda.
Watakuja tena wakiona ukijaribu kuinuka, watakuja tena wakati wanaona hiyo nyumba imeanza kupona, wameona kwamba mzee amepata kazi, maybe wanakuja kusimamisha ile kazi. Kwa hiyo hizi ni vitu ambao unaweza kuchukua, ni vitu ambao vya kuchukua maanani sana, ama si mambo tu ya kupuuza puuza. Ukiwa in the spirit, hii mambo utaelewa, eh? Ukiwa in the spirit utaona, utajua hii imekuja, hii haijakuja kawaida, eh? Biblia inasema kwamba pray and watch. Pray and watch ni ile ya kwamba unaomba na unapata ya kwamba you are in the spirit, yani you pray and watch, ya kwamba unaomba na uko in the spirit macho, yani kuomba na kukesha. Kule kukesha ni kutolala kiroho, kutolala kiroho katika maisha yako. Chochote ambao kinaendelea katika maisha yako, ndoto ile umeota umeshanjua. Kama ni mambo yale ilikuwa inapangwa, unapangua mapema kuliko unajua, eh? Hata kuna a saying which says prevention is better than cure. Yani kule kuzuia ni vizuri ama it is better uzuilie kuliko kutibu, kuliko kutibu. Kwa hivyo hizi ndoto ni vizuri ya kwamba wakati ile ndoto umeota unadeal naye, unadeal na hiyo ndoto, unapangwa kabla ukuje kuona result. Kwa sababu wakati mwingine result utapata kwamba there is a lot of destruction. Kama uliota ama tuseme ya kwamba ni umekuja umeota na mambo ya kuibiwa, unapata kwamba umekuja nini vitu vimeenda, ama umepata kwamba mzee amesimamishwa kazini. Hasa unaona sasa ile kuanza kuomba ni sawa tu, utaomba utarecover, but it will cost you, itakugharimu kuliko vile ambao ulikuwa uzuilie. Ndio Yesu aliwaambia wanafunzi, ombeni msiingie wapi? Msiingie majaribuni, msiingie majaribuni. Na nataka tuende tuone ndoto ingine ambayo ni ya 78. 78 ni ndoto pia. Hii ndoto ni nzuri, hii ndoto ni nzuri pia. Hii ndoto nimeona, nimeulizwa na watu kadha wa kadha. Niambia kwamba nimeota nikiwa nimeweka nduka. Yes, nimeweka nduka ama umeweka biashara. Umeweka biashara fulani, unaota kwamba umeweka hiyo biashara, unaota ukiuza samaki, unaweza ukaota ukiwa umeweka hoteli ama umeweka hoteli ama supermarket. Wakati mwingi sana unapoota ndoto za namna hii ni wakati ambapo ulikuwa unaomba. Na sasa ukiwa unaomba, kwa maana Mungu ananena kupitia ufunuo, anakuonyesha kwamba nenda uweke duka ama nenda uanze kuuza manguo. Yaani Mungu anakuelekeza mahali ambapo kuna msaada wako. Kwa maana Psalms 23 verse 1 inasema aje? Inasema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na alafu uniuisha katika majani mabichi, uniongoza katika ama uniongoza katika maji matulivu, uniongoza katika maji matulivu. Daudi alisema kwamba Bwana ni mchungaji, na unajua kazi ya mchungaji ni kuongoza kondoo. Kwa hiyo akasema kwamba Mungu uniongoza. Kwa hiyo anakuongoza kwamba ukaweke mimi boutique. Unaona, kuna watu unaona, mtu anaona kwamba ameweka boutique, unaona kwamba nimesema kwamba unaona umeweka biashara fulani. So nimesema kwamba utaona kwamba ni Mungu anakuonyesha kwamba nenda ukaweke hii biashara. So it is a spiritual direction. Kumbuka Mungu huwa anaongea, anapeana direction. Wakati ambapo mamajusi walipita kwa Herode wakienda kumwona Yesu, lakini Yesu alipozaliwa, lakini wakati walienda baada ya kumwabudu na kutoa dhabihu zao ambazo ni za maana, zilikuwa za dhamana sana. Baada walipotoa katika ndoto, Mungu akawatokelezea wasipite katika njia ya Herode. Unaona, God gave them direction. So unapoota ndoto namna hii, wote ulikuwa unaomba ama ulikuwa katika maombi, maybe unaweza kuwa kwamba unatafuta kazi, lakini Mungu anakuonyesha wewe hata unafaa kuwa boss, wewe hata ni wa kuajiri watu. Unaona kwamba unaweza kuota ukiwa umeweka kinyozi, unaweza kuota ukiwa umeweka supermarket ama hoteli, ama unaweza kuota ukiwa unauza viazi. So inamaanisha kwamba Mungu ni majibu yako, anakupea direction. Nakumbuka ya kwamba kuna wakati mmoja Yesu Kristo ama kuna wakati mmoja kuna wakati Petro aliongea na alimwambia Yesu ya kwamba akamuuliza Yesu, tutatoa ushuru wapi?
Tutatoa ushuru wapi? Na Yesu akampatia spiritual direction. Ile nasemanga ni vizuri napokuja one on one, ile siku nimeweka siku ya Tuesday ni kupatia mtu spiritual direction kwa ambayo nitaweza kutazama mambo yako kiroho na nikupatie God's direction, ama nikupatie direction za kiroho kama nabii wa Mungu. Yes, nikupatie spiritual direction niweze kukusaidia. Kwa hivyo wakati mwingine kama unasikia kwamba unachanganyikiwa, mimi sijui nifanye nini, mimi wacha niende nikaone nabii wa Mungu, wacha niende nikaone Apostle Joseph Mwendwa. Yes, utakuja unaniona na ninakupatia spiritual direction. Wakati mwingine kuna spiritual direction unapata za courtship, unapata kwamba wewe unapata kwamba uko katika area hii ambayo ni ya courtship. Sasa wewe uelewi ni mapenzi ya Mungu ama ni kama hujaelewa vizuri, kwa maana wewe msichana uko naye, ingawa unaendelea kupanga mambo ya harusi, hujui kama ni Mungu ama si Mungu. Unaona sasa, ama inaweza kuwa kwamba wewe hujui kama ni yeye, ama umeanza kuona ile tabia yake ameanza kuwa naye, umeanza kuwa na doubt mkiwa katika courtship before marriage. Umeanza kuwa unaweza kuja na ninakupatia, ukikuja one on one na kupatia spiritual direction, kwa maana ukiingia into the wrong hands it will cost you. Mimi nasemanga it will cost you. Ukiingia to the wrong hands it will cost you. Kwa hivyo kuna wakati ambapo unaona kwamba ni vizuri unaona nabii wa Mungu, na ni nabii wa Mungu ambaye anaeleweka, ni mtu ambaye unaona kwamba ni mtu ambaye anaeleweka, mtumishi wa Mungu, ili aweze kwa sababu wewe mwenyewe unaweza, unajua wewe mwenyewe unaweza kunaswa na mambo mawili matatu na desire ya mwili, lakini mtumishi wa Mungu anaweza akakusaidia. Nimeona nimesaidia wengi kwa njia hiyo, kwa mambo ya hiyo ya ndoa, na ninashukuru Mungu. Na baadaye wakakuja kuniambia, Apostle, nashukuru uliweza kunisaidia. Kwa hivyo iko namna hiyo. So ni vizuri unapotafuta pia unaweza kuta kwamba uelewi ndoto. Kama ndoto uelewi pia na kabisa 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 uelewi, ni vizuri unaweza kuona mtu ambaye ako na ujuzi huo ambao ni wa kutafsiri ndoto, na nitakupatia ujuzi, nitakupea ujuzi vile ambavyo wa ndoto yako, ama nitakupatia maarifa kuelewa ndoto yako. Yes, na utaweza kubarikiwa. Yes, number 79 79 79, tuko 79. Unaweza pia ukanipigia simu ukaniambia unanitazama ukiwa uko wapi. Bado sijafunga hiyo chapter. Uniambie unanipata ukiwa uko wapi, na utaweza kubarikiwa, tutabarikiwa pamoja. Yes, so ninaenda kwa ndoto ingine ambayo pia hii ndoto pia ni mzuri. Hii ndoto ni nzuri. Ukiota ya kwamba umetembelewa na visitors, saa ingine unaweza kuona maono. Hiyo unaweza hata kuona maono, unaweza kuwa unaomba ubebwe tu na roho uone, kumbe ulikuwa unaombea kwa nyumba ama kwa kanisa, uone wageni wamekutembelea kwa kanisa. Inamaanisha kwamba kuna baraka ambazo zinakuja ama saa hiyo zimefunguliwa. Kwa hiyo Mungu anakualert ya kwamba sasa kuna baraka. Ni kama kusema kwamba your prayers has been answered. Mara mingi sana kama unaomba, kumbuka ya kwamba Abraham alipokuwa anaomba mtoto, kuna Mungu alituma malaika kwake na wakakuja tu kama watu wa kawaida, na yeye alikuwa nadhani watu wa kawaida, lakini baadaye ndiye alijua kumbe walikuwa angels. Walikuwa wanamletea nini? Walikuwa wanamletea habari njema ya kubarikiwa na mtoto. Walikuwa wametumwa na Mungu, walikuwa wametumwa na Mungu. Kwa hivyo unapoona ya kwamba wote na wageni, na special nimesema kwamba ulikuwa katika maombi na kuna mambo ulikuwa unaomba, ujua kwamba already kuna mtu ambaye atakutuma kwa Mungu. Maybe ni ile shida uko nayo, utaona ametatua. Utaona mtu anaanza kutokelezea alipe school fees ya mtoto wako. Mtu anaweza tokelezea akulipie nyumba. Yaani nasema kwamba mtu anaweza tokelezea akakupatia pesa ukaanzisha biashara, mambo ya namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ndoto ni nzuri sana, hiyo ndoto ni nzuri, si ndoto mbaya. Tumeenda 80 ama 80.
Namba 8, ndoto ya namba 8, kuota ukipingana na watu. Unapoota mnapingana na watu, na hasa unapata kwamba watu mnaokuwa unapingana na wao ni kama wale watu mlisoma na wao. Yaani unaona kwamba unashangaa, unaona umepingana na watu ambao mlikuwa mnasoma na wao na ni primary. Unaona mtu mnapingana naye ama unaona anakupinga vita, mambo ya namna hiyo. Hii ndoto pia nimeona ninaulizwa na watu wengi. Elewa kwamba wakati ulikuwa unasoma kuna mchezo maybe ulichezwa. Kuna yes, ule mtu alichukua nyota yako. Na mara mingi unaweza kuona, unaweza kuona wale watu kama ni ndoto uliota mnapingana na wao. Unajua kwamba hapo kuna exchange ya nyota. Utapata kwamba unaweza pata ule mtu unapata ule mtu aliendelea vizuri sana, ile vizuri. Kumbe wakati huo kuna kamchezo kalichezwa hapo na nyota yako ikabadilishwa, maybe akaenda nayo. Hii mara mingi kuna vile ina yes, kwa maana inamaanisha kwamba spiritual kuna mambo. Wakati mwingine unapata kwamba ni wakati umeomba sana, nini kinakukula. Then kumbuka ya kwamba nikupatie mfano mzuri, kumbuka vile ambavyo Yakobo alichukua nyota ya Esau. Alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza na baraka yake ikaenda hivyo tu, ikaenda ikaenda. Unaona sasa baraka ile maisha Esau alikuwa no, ile maisha Yakobo alikuwa haishi, hakuishi hiyo, aliishi maisha ya Esau, maisha ya kubarikiwa. Alienda akadanganya baba yake, na hiyo nasemanga ni unganga pia ulitumika hapo tu. Alienda akamdanganya baba yake, mama akiwa hapo, mama akahusika, wakadanganya baba na baraka ya Isaka, no sorry, baraka ya Esau ikaenda na Yakobo. Kuna uwezekano iwe kwamba watu walichukua baraka yako, lakini ukikuja nitakurudishia. Ukikuja one on one ninakurudishia. Nimerudishia watu wengi sana. Unapata kwamba ile nyota ya utajiri ilichukuliwa. Unaona sasa ilichukuliwa. Kuna mtu alichukua, na especially hii mambo hii inakuanga sana sana katika village ama watu wa kifamilia. Unapata kwamba mtu anachukua ile nyota yako anapatia mtoto wako, mtoto wake anachukua nyota yako ya kuwa tajiri, kuwa mtu mkubwa, kuwa daktari, na wewe unabadilishiwa maisha. Wewe unakuwa kazi yako ni kufanyia watu kazi kwa nyumba. Sijasema ni mbaya, lakini mbaya sasa ni wale walichukua nyota. Unapata kwamba wewe uliwekwa uwatumikie, kama vile ambavyo Yakobo Esau alipoenda kwa baba yake alimuuliza, hakuna baraka hata moja umenibakishia? Akamwambia ile baraka, akamwambia ndugu yako ameshachukua baraka yako na utamtumikia. So unapata kwamba you become a slave to others, na hiyo ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoona we kama unakubaliana mafundisho haya na utaona apostle anaongea mambo hii ni ukweli. Mimi kulingana vile nilikuwa hata nikiwa mdogo, nikiwa niko shule, nikiwa secondary, wakati nilikuwa primary, hii haikuwa maisha yangu, ama no, hii haikuwa ndoto yangu, haikuwa ndoto yangu. Elewa kwamba kuna mchezo ulichezwa, na unapokuja niko na hiyo utaalamu, niko na hiyo ujuzi na hayo mamlaka ya kukurudishia nyota yako, kukurudishia baraka yako ya kiroho. Yes, ili uweze kuishi yale maisha yako ambayo ni maisha ya kubarikiwa. Unashangaa what happened in your life, kwani kulienda namna gani? Watu wengine unaonanga kwamba ulikuwa mwerevu, lakini mtihani wa mwisho ndio ulianguka. Ulianguka KCPE, ulianguka KCSE, lakini mocks ulikuwa unaongoza, ulikuwa uko unapita namba, Ulikuwa unakuja namba 1 up to namba 3. Yaani ulikuwa uko hapo, uko namba 1, namba 3. Lakini KCPE unashangaa ulienda ukawa namba 10 na kitu 20, hujui kile kilifanyika. KCSE hujui kulienda na, yani ulianguka vibaya sana mpaka hata watu wakashangaa. Inamaanishaje? Inamaanisha kwamba kuna kamchezo kalichezwa. Kuna kamchezo hapo kalichezwa kakiunganga. Kakiunganga, maisha yako ilibadilishwa, na utapata kwamba hapo kuna mtu akakuja kasucceed vizuri sana, alitoka huko nyuma. Inaweza kuwa sisema inaweza kuwa exactly hiyo, but ni kwa nini ulikuwa ukawe uwe mwerevu sana, from tuseme ya kwamba Tuseme from standard 1, which tunasema grade 1, up to standard 8, marks ulikuwa unakuja namba mzuri mzuri, ama unapata kwamba ulikuwa mwerevu hapa standard 5, hapo hujui kile kilifanyika, mambo yako ukaanza control, ama mtoto wako ameanza control, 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 si kwa kawaida, na kusoma anasoma na alikuwa mwerevu. Nimekuambia kwamba elewa, kuna kamchezo kalichezwa hapo. Na hiyo ndio ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaja katika ukombozi ambao ukombozi ni siku ya Wednesday na siku ya Friday, ama pia unaweza kuwa unahitaji kuja kuniona siku ya huduma ama siku ya one on one ambayo ni siku ya Tuesday kuanzia saa 2. Uniambie, Apostle, kile kinaenda kwa maisha yangu sielewi, ni kama kuna mtu alichukua nyota yangu, ni kama kuna mtu alichukua baraka yangu. Maisha ninavyokaa si maisha, ni maisha ambayo si ya kawaida. Yes, si maisha yangu. Yes, ukikuja tutaweza ama nitaweza kukusaidia by the grace of God. Kuna ndoto nyingine hapa, na hii ndoto si nzuri. Sasa hii ni 82. Hii ndoto si nzuri. Unapoota hii ndoto, jua ya kwamba si nzuri. Unapoota hii, nimeona watu wengi wanasema unapoota umeshika mavi ama kinyesi. Unapoota ukishika kinyesi ama mavi, inamaanisha very simple ya kwamba kuna watu ambao wanachafua jina yako. Kwa hivyo kuna watu wanakupaka matope, kuna watu wanaongea mambo ya aibu against you, watu wanakuwekelea maneno, kuna watu wanakuwekelea maneno. Kwa hivyo unahitaji hapo uombe sana, na kama inawezekana even ingia katika fasting kama ya siku 3. Yes, 83, 83, ndoto ya 83, 83 tunaona ukiota ukiwa mgonjwa, ukiota ukiwa mgonjwa, elewa magonjwa inakuja. Ukiota hii inamaanisha hivyo tu, very simple. Ukiota ukiwa mgonjwa, be very careful. Usiote hivyo tu, jua kwamba kuna hatari, utalazwa hospitali. Elewa kwamba kuna magonjwa ambayo, na magonjwa hii itakuwa inakuja, si magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya kutumia, unapata incurable diseases, magonjwa ambayo si ya kawaida, na zile ambazo pia zinaitwa genetic diseases, mambo ya blood pressure iponi, cancers, yes, hata ukimwi, cancer, mambo ya namna hiyo, fibroids, vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo unapoota ukiwa uko mgonjwa, na wewe ukiamka asubuhi uko sawa, ama wote ulikuwa uko mzima, lakini ulikuwa unaota ukimeza mandawa, ni kama you are taking drugs, then ukiamka asubuhi wewe hata si mgonjwa, elewa kwamba unasukumiwa magonjwa. Wengine huwa mtu anaota akiwa admitted hospitali. Yes, it's the same. Unapoota ukiwa admitted hospitali, it means very serious. That is very serious. Elewa kwamba unatumiwa. Yes, unaweza kuwa saa nyingine, elewa kwamba unaweza kuwa ni ajali, unatumiwa ajali, unatumiwa magonjwa ya namna hiyo. Yaani upate ya kwamba life yako ama your destiny imekamatwa kuslow, iende pole pole, mambo yako imekamatwa. Kwa maana wewe ni sick ama wakati ambao wewe ni mgonjwa huwezi ukafanya kazi, na pia utapata kwamba kila kitu utasimamisha. Kwa hivyo ni vizuri elewa hiyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba maybe kama wewe uko kwa kazi, kuna uwezekano ya kwamba wakati utaanza kungojeka ngojeka hivyo, unaanza kusimamishwa kazi. Kama ni biashara inabidi uifunge, ama pia unaweza weka watu na wale watu wakose kufanya ile kazi vile inastahili. Na pia elewa kwamba pia pesa zitaenda, pesa zitaenda. Kwa hivyo hii ni ndoto pia, ni ndoto ya kuchukua very serious, ni ndoto ya kuchukua very serious unapoota ndoto ya namna hii. Naomba ya kwamba uweze kubarikiwa na ama tubarikiwe na ushuhuda mmoja hapa, na itakuwa ni jambo mzuri ambao ni jambo ama ni Mungu alitenda katika madhabahu hii ya NGC. Kwa hiyo nataka usikize hii ushuhuda na utazame na tutaendelea kubarikiwa. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikikuja kwa hii madhabahu nilikuwa naolewa nikitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee nilikuwa napata. Nilikuwa naolewa nikitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaolewa nikaolewa ndoa ya kwanza nikatoka. Bwana asifiwe.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati nilifika kwa hii madhabahu, niliombewa na dadi na nikapata mzee. Bwana asifiwe. Na hizo ndoa zingine hata singemaliza miaka 2.
Amen. Amen.
Lakini saa hii kwa ndoa yangu niko kwa miaka 6.
So ninapokuelezea hayo ndio inaitwa mapando. Unaona? Mapando. Hiyo ni mapando ilikuwa imepandwa kwake. Atembea, atembea, atembea. Sasa ndoa ya tano ilitoka na watoto wangapi?
Nilitoka na watoto watatu.
Watoto watatu. Wasichana ama vijana?
Vijana watatu.
Vijana watatu. So ukakuja hii ya sita.
Sasa nikakuja hii ya 6.
Ya sita ukaolewa na vijana watatu.
Wa kwanza alikuwa na miaka 13. Yule mdogo alikuwa na miaka 8.
Yako aliolewa?
Mama yangu hata wacha mama.
Oh, niachana mama.
Wacha na mama.
Ai, nimeachana na yeye.
Mama yake.
Mama yake. Huyo ni nani?
Na wacha huyo shosho. Mama yake.
Niachana shushu. Mama ya shushu. Ulimuona na macho?
Nilimpata.
Ulimpata? Hakuwa kwa ndoa?
Aliolewa wakapata watoto, huyo kukaa akakufa, akamwacha na watoto wadogo akalea peke yake. Haya, sasa shosho na yeye akaolewa.
Shushu.
Mwenye
Mama wa mama. Mama.
Mama wa mama.
Ama inaenda namna gani?
Shosho Sasa na yeye akaolewa, kwanza aliolewa kwa akiwa bibi wa pili. Na yeye hakukaa kwa bwana yake. Akalea watoto peke yake. Mama na yeye akaolewa, akakaa tena akatoka. Sasa hii ako na 20 years kama kutoka wakati alitoka kwa ndoa. Saa hii kwa ndoa yangu niko kwa miaka 6.
Haleluya. Simama ushangilie Yesu.
Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Ama ndoto hii unapoota na spirit husband. Spirit husband ni wakati ambapo katika ulimwengu wa kiroho utaona uko na mume. Utaona uko na mume katika ulimwengu wa kiroho. Unaona no, katika ndoto unapata kwamba uliona uko na mume ama unaona kwamba ulilala na mtu. Hiyo nilisema ya kwamba elewa huyu mtu ako katika ulimwengu wa kiroho. Na nikasema hiyo ndoto si nzuri, hiyo ndoto ni ndoto unafaa kuchukua hatua, kwa maana already elewa kwamba ndoa yako imefungwa, ndoa imefungwa. Hizi maroho huwa zinafunga ndoa, huwa zinamaanisha kwamba hiyo roho ilikuchukua, ambayo inaweza kuja na mfano tofauti tofauti katika maisha yako. Katika ndoto inaweza kuja na mfano. Kuna wale wananiambia apostle, naonanga nyoka, ingine kama mnyama, na ingine inaweza chukua sura ya mtu ambaye unayemjua. Even kama uko kwa ndoa unapata kwamba zinaweza kuja na mfano wa your former boyfriends ama wale marafiki ulikuwa nao wa kiume ama wa kike. Unaona wanakuja katika ndoto na uko katika ndoa. Nimekuambia elewa ndoa yako iko hatarini na unafaa kuchukua hatua before mambo iharibike. So utaona hapa inaanza mambo ya separation na mabaadaye unaona kwamba mambo ya divorce. Yaani unaona kwamba mnakosana tu kila wakati, mnakosana kila wakati, mambo ya mna hiyo, elewa kwamba ni hizo maroho zinafanya kazi ambazo zinaitwa spirit husband na spirit wife. Kwa maana kama ni kwa mwanamke ni spirit husband, kama ni kwa mwanaume no, kama ni kwa mwanaume ndio inaitwa spirit wife. Na hizi vitu ziko very real, kuna ziko very real. Yes, ni mambo ya ukweli kabisa kabisa kabisa, ambao elewa kwamba napoongea ama spirit husband nimekuambia kwamba ni pepo, ni roho. These are marine spirits. Yes, tunaenda ingine, hii nayo ni namba, tunaenda 85 85 85 ni kuota. Hii ndoto si mbaya, hii ndoto ni nzuri. Unapoota, kuna watu wananiambia, mtume, mimi nimekuwa nikiota ninaombea watu wanapona, wanakombolewa. Yes, unapoota ukiombea watu na unakombolewa, hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni very simple, kuna huduma iko ndani yako. Na sasa sio kukaa, unahitaji uombe sana na Uombe sana Mungu akusaidie, na pia uwe na mentor, uwe na a very good spiritual, ama uwe na good spiritual parent ambayo ni wa kukuelekeza. Kumbuka mtu kama Samueli akiwa amelala katika hekalu madhabahuni, Mungu alimuita mara ya kwanza, lakini alipokuwa anaitwa anaitika, anaenda anaamusha Eli, kwa maana Eli Biblia inasema kwamba alikuwa mzee sana, alikuwa amezeeka, miaka ilikuwa imesonga sana, na akienda anamwamsha, anamwambia kwamba umeniita, anamwambia hapana, sijakuita, rudi ukalale. Mara ya kwanza. Mara ya pili pia, mara ya pili Mungu akamuita mara ya pili, akasikia Samueli, Samueli, Samueli. Akaamuka tena akaenda kwa kuhani wa Mungu Eli, akamwambia umeniita, akamwambia hapana, mimi sijakuita, nenda ukalale. Sasa hapo ndipo alijua inawezekana hiyo ni Mungu anamuita mara ya tatu, na akamwambia kwamba ukisikia umeitwa sema Bwana niko hapa, nena nami. Na kwa hivyo alimpatia nini? Alimpatia mentorship na kumulea. Kuna mambo mengi sana najua kwamba hata kama ikuandikwa ya kwamba aliweza kumfundisha mambo ya utumishi wa Mungu na mambo ya ukuhani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kaa chini pia ya mtu ambaye atakumentor, ama ombe Mungu sana akudirect, akupatie mtu ambaye atakumentor, kwa maana that is a calling. Yes, unaweza kuwa na calling kubwa. Yes, 86, 86, hii pia ni ndoto nzuri unapoota. Kuna watu ambao hata si kuota, unapata kwamba wakati unaomba, ukiwa unaomba utaona ni kama nyota zinakumulika, yani zinakumulika, unaona nyota nyingi, na pia unaweza kuona hiyo katika ndoto. Na unapoona hivyo inamaanisha kwamba you are a great person, inamaanisha you are a great person na uko na nyota kubwa sana, you have a great future. Kwa hivyo omba sana na ukae katika njia za Mungu, kwa maana unaenda mbali. Kwa hivyo palilia hiyo na maombi, na pia kutoa dhabihu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kutoa dhabihu, yes, na utaenda mbali. Elewa kwamba utakuwa mtu mkubwa, na kuna watu ambao ama kuna watu watakutegemea kwa in one way or the other. Unapoona nyota zinakuinamia, jua kwamba inamaanisha kwamba kuna watu watakutegemea, watu wa Mungu atakutegemea. Utakuwa baraka kwao. Unaweza kuwa kwamba utakuwa ndona ama utakuwa maybe utakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe utakuwa tegemeo. Hiyo ndoto ni ndoto nzuri. Kuna ndoto nyingine ambayo ni ya 87 ama 85. Hii ni ndoto ambayo ile unaota ukiota ukifanya mtihani. Unapoota ukifanya mtihani, elewa kwamba kuna majaribu mbele yako, ama there is hard time ahead of you, so you need to pray. Na if possible tafuta dhabihu, uone mtumishi wa Mungu, mambo ya namna hiyo ipanguliwe. Kuna end time, yaani inamaanisha kwamba kuna mambo inaweza kuwa kwamba mbele yako njia zitafungika, ama ni mambo ya magonjwa ama kuinukiwa, lakini inamaanisha kwamba kuna end time inakuja kwako, kuna uweze kushinda, si jambo rahisi, uweze kushinda pale, uweze kushinda, unahitaji Mungu akushike mkono, unahitaji Mungu awe pamoja na wewe ili usizame katika hayo. Kuna wengi sana wamezama katika majaribu, mambo inapokuja wanazama, wanazama. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakuwa na ushirika vizuri na Mungu, hawakuwa na ushirika mzuri na Mungu, na pia hawakuwa na madhabahu inaweza kuwatetea. 88 88. Unapoota unakunywa maziwa, ukiota unakunywa maziwa, elewa kwamba kuna maroho ya kuna magonjwa inapandwa kwako ambayo ni magonjwa ya tumbo, ni magonjwa ya tumbo. Kwa hivyo hapa pia ni mahali pengine ambapo unafaa ufai kuchukua hivi hivi, elewa kwamba kuna magonjwa ambayo ni magonjwa ya tumbo inapandwa kwa mwili wako. Unaweza kuona kwamba shida za tumbo ama matatizo ya tumbo. Yes, ukiota ukikunywa maziwa, hiyo ndoto si nzuri. Hiyo ndoto inahitaji maombi, inahitaji pia deliverance. 89 89 ama 89 ni kuota na peace, kuota na peace, peace ni haina, Kiingereza haina. Unapoota na peace ama haina, Yes, unapoota hiyo, elewa kwamba kuna roho ya wizi inakuandama. Kwa hivyo ukatae roho ya wizi, ukemee roho ya wizi katika maisha yako. Elewa kuna nini inaendelea. Napoenda namba 90, namba 90, tuko ndoto ya namba 90. Namba 90 inasema when you have a dream of falling into a deep pit, unapoota ukianguka kwa shimo, unapoota ukianguka kwa shimo, yes, ama unapoota ukianguka kwa shimo, ama wote ukiwa ndani ya shimo, inamaanisha kwamba there are people ambao, na hao watu they are friends, they are people ambao they are friends ama there are people around you, surround you, who are planning for your defeat and the failure. Na mara mingi sana utapata kwamba ni watu ambao unapata kwamba hata ni kanisani, unapata kwamba ni kanisani mahali unashiriki na hao watu hawana mpango mzuri, mpango mzuri, na ni watu wale unaamini, ni wale watu unadhamini, na wakati mwingine unaweza pata kwamba ni wale watu umeweka tumaini lako kwao. Unaweza pata kwamba maybe ndio una mambo ya harusi na ndio anapanga mambo ya harusi yako, ama ndio hiyo komiti ndio amepanga harusi yako, na unapata kwamba they are planning your defeat. Yaani inamaanisha kwamba unapoota ukiingia nini, unapoingia kwa shimo ama ukiwa ndani ya shimo, inamaanisha kwamba ni watu wako karibu sana, na even hao watu si maadui, ni marafiki, lakini hao marafiki they are planning your downfall or your defeat and the failure katika mambo ambayo unaendelea kufanya ama unaendelea kupanga. Unaona sasa 91, ndoto ya 91. Hii ndoto pia ni ndoto ingine ambayo si ndoto, hii ndoto si mbaya, hii ndoto ni nzuri. Hii ni wakati ambao nimeona watu wengi wananiambia, "Mtume, nimekuwa nikiota ninapea watu chakula," mambo ya namna hiyo, nikipea watu chakula. Yes, mwingine anasema kwamba nilikuwa ninaota nikiwa na shule ya orphanage, ninasaidia watoto yatima. I mean that inamaanisha kwamba Mungu atakuinua na akikuinua uwe baraka, akuinua uwe baraka, usaidie watu, usimame na watu. Wakati unaweza pata kwamba unapita katika jangwa, unapita mambo magumu sana katika maisha yako, lakini sasa unaota, unaona unaangalia, unapea watu chakula mpaka hata wewe unashindwa, unajidharau, maisha ile unapitia kweli wewe unaweza pea watu chakula? Yes, inamaanisha hivyo, inamaanisha hivyo unapoota ndoto ya namna hiyo. 92, when you dream collecting garbages or dirty foods, unapoota ukiokota chakula ya kutupwa, ama unaona ya kwamba ni kama unaokota chakula zile zinatupwa huku kwa takataka, kwa viva vitu vya namna hiyo, unaokota zile chakula unakula. Hizo ndoto pia ni ndoto zingine pia watu wengi wameniambia wanaota ndoto za namna hiyo. Elewa kwamba unatumia roho ya confusion na poverty, na pia kuna probability ya roho ya kuwa wazimu. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ingine ambayo si mbaya, hiyo ni ndoto mbaya. 93, naenda haraka haraka, ndoto ya 93. Yes, dreaming living in living the old traditional house. Yani unaota ya kwamba unaishi tunyumba ile nyumba za kitambo za manyasi, hiyo nyumba hata haiko, lakini unaona kwamba ni kama uko kwa hiyo nyumba. Unaona unalala kwa hiyo nyumba, maybe ilikuwa ya your grandfather, grandmother, lakini unaona kwa hiyo nyumba, hata si lazima iwe ni ya nyasi, lakini unaona nyumba ya kitambo. Sasa unapoona hiyo nyumba unaota ya mnaelewa kwamba hiyo ina maana yake. Maana yake inamaanisha ya kwamba kuna covenant ziko katikati yako na ancestral spirits. Kuna maangano ya maroho za mababu, na hayo maangano inaweza kukuletea kutoendelea maishani na mambo yako kurudi nyuma na mambo ya umaskini. Inamaanisha kwamba there is a strong bond katika ama there is a strong bondage sana katika ama kuna maangano ilifanyika katika familia na wewe inakufuata. Kwa hiyo Mungu anakufunulia kile kinakukula ili ukaweze kuvunja hayo maangano ama ukaweze kuvunja hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo, ambayo ni madhabahu ya mababu. 94. 94, pia hii inataka kufanana na ile pia nimeona pia watu wengi wananiuliza kwamba unapoota ama unapoota kwa ndoto Umetembelewa na your grandmother au grandfather wa huko nyuma na alikufa, yuko hai. Unapoona anakutembelea, mara mingi unapata kwamba anakutembelea, kuna mambo unaweza pata kwa ndoto anakuambia, anaweza kuwa anakuambia take care of the family, fanya hivi, fanya hivi, nenda uka nini, nenda ukapalilie nyumba yangu, nyumba yangu ipakwe rangi, mambo ya namna hiyo. Na unapata anapoongea nyumba, inakuanga inamaanisha kwamba anakuambia ile kaburi yake uende ukapalilie ama iende ikapakwe rangi. Inamaanisha aje? Unapoona ndoto za namna hiyo, elewa kwamba huyu mtu unaota naye kuna strong covenant katikati yako na yeye. Wakati mwingine unaweza pata kwamba tukifuata ile ancestral names ama zile majina ya kifamilia, unapata ulikuwa unaitwa kama yeye ama ulizaliwa yeye, so unapata kwamba hiyo maangano inafuata, hiyo maangano ya kufuata, na ndiposa unaona wewe anakutembelea sana kwa ndoto, ama kwa njia moja unaweza pata hata ukiwa mtoto mdogo, kuna ambao ungejijua kuna maangano alifanya na wewe ukiwa mtoto mdogo, na unapata kwamba hiyo inaweza kutesa, inaweza ikawa ikakufuata kwa maisha yako. Kwa hivyo hapo pia hapo unahitaji ukombozi kabisa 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 kabisa. Na hiyo unakuja nasema, ni nasema kuja unione, hiyo niko na ujuzi yake, nitakufungua, nitakukomboa kabisa, na utaona mwangaza katika maisha yako. Mara mingi unapoota ndoto ya mwanao utaona kwamba mambo yako ni mabaya, mambo yako ni yani, unaona mambo yako imekuwa ni giza, everything you are doing is not prospering or is not succeeding. Yes, so you need unahitaji deliverance. Hapo unaweza kuja unione siku ya Tuesday, unaweza kupanga na unakuja kuniona siku ya Tuesday kwa ajili ya hiyo, ama ukuje pia siku ya Wednesday ambayo ni siku ya ibada yenyewe ile kubwa ya ukombozi. Wednesday watu wanakuanga wamejaa kwa kanisa kwa ajili ya siku, ni siku ya ukombozi, ni siku ya unabii na pia ni siku ya uponyaji hiyo siku. 95, unapoota ukilia, pia kuna ndoto ingine ambayo pia hii ndoto ingine unapoota ukilia. So ukiota ukilia katika unapoota ukilia, kemea roho ya bad news in your life, kemea hiyo roho ya bad news. 96, 96, unapoota ukiwa unabeba watu ama unaona kwamba unabeba watu waliokufa, yaani unaona kwamba katika ndoto unaota ukiwa unabeba watu waliokufa na yes, unabeba maiti, yani unabeba maiti na mgongo, mambo ya namna hiyo, elewa kwamba wachawi wamekukamata na wanakutumia. Hiyo naitanga secret initiation, wanakutumia kama roli ya kubeba maiti, kwa maana mnajua hiyo huwa wanafanya hivyo, huwa kuna watu wanatumia, huwa wanaweza chukua mtu anakutumia, alafu unaona kwamba unapoamuka asubuhi unapata kwamba uko very tired, umechoka sana, hata unasikia saa nyingine unaamuka unasikia ni kama hata uko mgonjwa, unaumwa na mwili wote, na ulikuwa unaota ndoto za namna hii. Elewa kwamba kuna hizo hao wachawi wamekuimba, wamekuimba na unahitaji kutenganishwa nao, kwa maana wakati unalala katika ulimwengu wa kiroho wanakubeba, wanakuchukua. Inamaanisha kwamba maybe kuna a kind of loophole katika maisha yako ama connection. Ama wakati mwingine unaweza pata mtu wa familia, kuna mtu wa familia ambaye unaweza pata kwamba yeye ni mshirikina, ni mganga, mambo ya namna hiyo, ama ni devil worshiper, na amekuunganisha, anakuunganisha na wao. Mtu wa familia anaweza kuunganisha, especially this only people, anaweza akakuunganisha na mambo ya namna hiyo na unateseka. Hii ni maukombozi, ni ukombozi nimefanya na niko na experience nayo na najua vile mambo hii huwa inafanyikanga, kwa maana nimeona nimesaidia watu wengi sana, nimekomboa watu wengi sana. Unaona mtu anapitia mambo ya namna hii, akikombolewa utasikia kuna nyanya yake alikufa ama ako hai, na yeye kumbe yeye ndiye ambaye alifanya hivyo, alimfanyisha, alimuunganisha na kuzimu ama alimuunganisha na maroho ya baharini. Yes. Na ndoto ingine ni 97. Hii ndoto pia, hii ndoto 97 hii si ndoto mbaya. Hii si ndoto mbaya. Pia unaona kwamba unaona ukiwa kwa uwanja, na mkiwa kwa uwanja unaona ni kama mnacheza kwa mfano mpira, na mkicheza ile mpira unaona wewe ndio goalkeeper. Unaona wewe ndio goalkeeper. Huyu mara mingi sana hiyo unapoona unaota ndoto ya namna hiyo, Elewa kwamba wewe mahali unashikilia kwa kanisa ni mahali pa muhimu sana, mahali unashikilia, na most cases utapata kwamba you are intercessor, na kazi unafanya ni kazi ya muhimu, ya muhimu. Na pia inamaanisha, jambo la pili pia inamaanisha kwamba katika familia yenu utakuwa the main breadwinner, yaani Mungu atakuinua wewe ndio star katika familia yenu. Yes, tunakuja ingine ambayo 99, hii nayo inasema dream, unapoota ukikosana na watu, unaota ukikosana na watu, unakosana na watu, unaota ukikosana na mtu fulani, unaota ukikosana, umekosana na mzee wako, na mke wako, umeota ukikosana na mtoto wako, umeota, elewa kwamba kuna roho ya kuna mahali ambapo unagonganishwa na your destiny helpers. Yes, unapata kwamba your destiny helpers, kwa sababu unapata kwamba kuna maroho unatumiwa kwa ya visirani. Kwa hivyo kemea roho ya kisirani, roho ya kuwakosanisha, because utaona kwamba at the end of either the same day or the nini, ama siku ya pili ya tatu hivi unaanza kuona ile mambo inafanyika na uliona katika ndoto, ama Mungu alikufunulia kuna maroho imetumwa. Sasa kabla ikuje katika physical, ukemea hayo maroho kabla, before yafanye uharibifu, before yafanye uharibifu. Ndoto ya 100 ambayo ni ndoto nataka kumalizia nayo, si ya mwisho, lakini nataka kumalizia nayo ndoto hii ya 100, ya namba 100. Yes, wale ambao tulianza na wao wanajua kwamba wanajua sasa tuko 100. Yes, so hii ni unapoota, hii ni kuota ukiwa umepoteza mtoto. Unaweza kuota umepoteza mtoto, unaota umepoteza mtoto. Hii ni mtoto nasikia sana. Niambia kwamba niliota mtoto wangu amepotea. And I'm saying it is not necessarily ya kwamba mtoto wako atapotea, but most cases inamaanisha kwamba kuna midomo inaongea kuhusu mtoto, ama mtoto huyo kuna sana sana katika utapata kwamba sana sana hii inakuanga katika family altars. Unapata kwamba yule mtoto wameona ako shule na wamesikia vile anafanya vizuri shule, so wanamnenea, wanasema hatasoma, wanasema hataendelea, wanamtumia magonjwa. Kwa hiyo elewa kwamba kuna mdomo, kuna midomo ambayo inaongea kinyume na mtoto ama inalaani huyo mtoto wako. Kwa hiyo unaweza jambo ya namna hiyo, na huyo mtoto wa namna hiyo anakuanga ako na nyota nzuri sana. Kwa hivyo unahitaji uone mtumishi wa Mungu na uombe yule mtoto ama mpeleke kwa mtumishi wa Mungu pia uweze kuomba, na ikiwezekana yule mtoto afanyiwe dedication. Huwa hapa kwa madhabahu watoto huwa wanawafanyia dedication. Dedication ni kwa ajili ya kulinda nyota zao, kwa ajili ya protection yao, na kwa ajili yani kulinda ile nyota yao na kuwaweka katika mikono ya Mungu. Kwa hivyo hata ujaribu namna gani huyu mtoto utafanya namna uwezani naye, kwa maana already kama vile Samueli ama alimpeleka kwa madhabahu na akawa dedicated, akatoa dhabihu na akawa dedicated Samueli. Na ule Samueli najua kwamba Samueli akawa nabii mkubwa sana, a very great prophet, if I can use those ones. Akawa nabii mkubwa. Hakuna mtu Israeli ama kuna mfalme alikuwa mfalme kama hajapita katika mikono ya Samueli, kwa maana Mungu alikuwa amemuinua, na ni kwa sababu mama yake kazi aliyefanya haikuwa kazi rahisi. Ukisoma utaona ya kwamba vile ambavyo alimtolea dhabihu na alimpeleka akampeana katika madhabahu. Yesu mwenyewe pia alifanyiwa, hata Yesu alifanyiwa dedication. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Nataka tunimalizie na maombi, niweze kukamilisha na maombi na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninanena baraka, ninanena urejesho, ninanena ushindi.
Kila ndoto makari bakod mashia lama leta na kutani mangandi ni mazika lobetena ndinakatoli mangainda sato rebetena mangandi ni mazuka ni nandaya katika jina la Yesu Kristo. Na ndoto hiyo Mungu akuelewa. Ninanena baraka, ninanena kibali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ufunuo ukampatie katika jina la Yesu Kristo. Inasema ni asante, hakuna Mungu kama Bwana wa mabwana. Natangaza baraka zako kwa hii familia, natangaza baraka zako kwa hii familia, natangaza baraka kwa hii familia, naachilia kibali chako kwa hii familia katika jina la Yesu. Katika hii nyumba naachilia baraka Bwana, na kwa huyu mtazamaji naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa wapone saa hii, wapone saa hii, wapone saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wakafunguliwe waliomefungwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naingia katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Nakamata maroho yote ambayo inainuka kinyume na mtazamaji, maroho yote ya wizi, maroho yote ya mandeni, maroho yote ya destruction, maroho ya magonjwa, naikamata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ninayatupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Nakomboa huyu mtazamaji, namkomboa, ninamkomboa, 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 ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu nakushukuru, nasema ni asante. Pokea sifa na pokea utukufu. Asante Bwana, ninakushukuru, ninakuinua. Nami naomba ukazidi kunibariki na ukanizidi kunitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Asante, nashukuru Mungu pia kwa ajili ya wapendwa niko nao hapa studio. Nao Mungu naomba ukawabariki wote na wafunika na kuwafisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nashukuru nikisema ni asante katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Amen. Bye. Mungu akubariki sana.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.